Lakini mimi kana nasikia zile sauti za yule mtoto kulia, natafuta yuko katika rumu gani.
Mhm.
Kuingia hapa ndani, bi mkubwa, mimi usiamini, kukaa ni mabati yameanguka, alafu design moja mimi sioni kwa sababu ya ule moshi hapa ndani.
Mm.
Nikabidiwa nini? Nitafute simu imilikwe, kuja huku ndani kumulika, nikaona mabati yakiwa yameanguka hii sehemu hii, bi mkubwa.
Mhm.
Waiona hii sehemu?
Naiona.
Nikaiona, kuiangalia ile sehemu, ikawa yani harufu fulani inayotoka. Nikainua lile bati, kaona kimkono kama hivi, kuliinua lote ndio naona mtoto maskini rahimahullah, yani kulingana na vile nilivyomuona tu mimi.
Mhm. Mm.
Mimi yani nilisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Welcome back to Van TV Media. Of course, thank you guys for supporting this channel since it was started to where it is right now. Cause if it were not you, I couldn't have reached where I am right now. Guys, thank you so much. We are in Mombasa, whereby in Likoni, Majengo Mapya, there's a place called Majengo Mapya in Likoni. House caught fire. There's an incident where house caught fire in that area, and a child inside the building was totally burnt to death. It's so emotional incident where a child was left behind with his parents locked inside the house, was found dead after the house got fire. So, oh guys, this is the incident whereby parents are it's not a good decision for you or parents to leave your child inside the house. You lock your child inside the house without neighbor knowing that you've locked your child inside the house. So this is the emotional incident, and it's not good at all, guys. For the parents, this is so bad for you doing such a way, locking your child inside the house but not informing neighboring about it. If the neighbor knew the child was inside the house, they could have managed on how they can save. May his soul rest in peace. Just watch out on the whole incident, what happened at that place, Majengo Mapya, where we've seen Governor Abdulswamad attended the place and said something at that point. Just listen.
Assalamu alaikum. Hii nyumba ndio ile nikawaambia kwamba kuna mtoto amepoteza maisha yake. Hii ndio ile nyumba. Nyumba hii ilikuwa iko fuli wapangaji, lakini sasa ndio hivyo sasa, ndio hivyo sasa, imechomeka yote hii nyumba. Hii nyumba imechomeka yote hii, naona. Hii ndio ile nyumba ya jirani, tukasema ni majirani. Mamangu alikuwa hayuko, ikabidi nyumba ichomeke pamoja na mtoto. Ndio hii hiyo nyumba. Hii nyumba tuko majirani kabisa. Nyumba ndio hii. Mama alikuwa ametoka, hayuko. Nyumba ikafanyika hivi. Msifungie watoto jamani kwenye nyumba. Msifungie watoto kwenye nyumba. Mpeni jirani kitu chochote tu kile awawekee watoto, yani akae na watoto. Ona, nyumba ndio hii. Nyumba ndiyo ilikuwa ina wapangaji chungu nzima, kwa sababu ni nyumba kubwa, lakini sasa ilikuwa wamefungiwa kwa nje watoto na mama yao mlango. Sasa ndio madhara haya yakatokea. Ni hapa tu mtaani kwetu. Aona nyumba kubwa.
Mtoto mimi nilikuja direct kwa waka huko kote huko moto umejaa, lakini mimi kana nasikia zile sauti za yule mtoto kulia, natafuta yuko katika rumu gani.
Mhm.
Kuingia hapa ndani, bi mkubwa, mimi usiamini, kukaa ni mabati yameanguka, alafu design moja mimi sioni kwa sababu ya ule moshi hapa ndani.
Mm.
Nikabidiwa nini? Nitafute simu imilikwe, kuja huku ndani kumulika, nikaona mabati yakiwa yameanguka hii sehemu hii, bi mkubwa.
Mhm.
Waiona hii sehemu?
Naiona.
Nikaiona, kuiangalia ile sehemu, ikawa yani harufu fulani inayotoka.
Nikainua lile bati, kaona kimkono kama hivi, kuliinua lote, ndio naona mtoto maskini rahimahullah, yani kulingana na vile nilivyomuona tu mimi.
Mhm. Mm.
Yani nilisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Mhm.
Nikakimbia mpaka huko nje nikisema, afande, njoo uje uanze kumwangalia mtu kwa sababu siwezi mshika, sababu makosa yule mkubwa.
Makosa kweli.
Nikafanya ile, afande, njoo uone kuna mwili wa mtu. Sikujua ni wa kike wala sikujua ni wa kiume, juu vile ameungua.
Mhm.
Alivyokuja afande na wale watu wafai kwa zima huko wananiacha peke yangu hapa ndani.
Mhm.
Ikabidi lile bati nilitoe. Yule mtu mmoja afai akaniambia tumtoe nje, akamwambia haifai kumtoa nje hivi mpaka tumstiri, huyu tayari ni maiti.
Eh.
Ushaona? Ushaona bi mkubwa?
Mhm.
Nikabidiwa niombe leso. Kuna mama akanipa leso kama sita wakati mmoja.
Mm.
Nikaja nikamfunika ya kwanza juu, ya pili chini.
Mhm. Hapo chini sasa.
Hapa chini sasa nikamwambia mtu mmoja wa fire, njoo tumbebe.
We.
Hapo ujue hakuna mtu mwingine isipokuwa ustadhi ambaye ni Msomali na mtoto mwingine ndugu yake huyo Msomali, naona ni mtoto wake aitwa Zakaria, wakiwa wako hapa na nimilikia mimi huku ndani, ushaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikabidiwa yule mtoto nimbebe. Kwenye kumbeba siwezi nikambeba eti hivi nikatia mkono nimwenue hivi yule mtoto, ikabidiwa nimbebe nimwenue hivi, si ndio?
Mm. Ah. Ah. Mm.
Katika hizi mbavu za mikono hapa nilivyoshika, jinsi alivyokuwa amechomeka, nikaikata ile nyama mimi mwenyewe ikanitachi mwilini, ikanibidiwa nifute kwenye suruali yangu, na ilikuwa ni hino hino.
Maskini. Eh. Mama, mama, mama. Mama, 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 mama. Mama, mama, mama.
Nikafuta. Baada ya kufuta nikaona haina haja, tayari hichi kiumbe na tayari kishatangulia mbele ya haki.
Mm. Kiumbe ashatangulia tayari.
Nikambeba na yule jamaa nikamwambia mbebe miguuni, mimi nitambeba huku kwenye kichwa, kwa sababu kichwa kilikuwa kimeiva skeleton kabisa, nakwambia.
Maskini.
Nikabidiwa nimbebe nikiwa natoka na kalima gani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kujulisha watu kuwa tayari mtoto tayari tusha.
Wa inna ilaihi rajiun. Amekufa.
Yuko hapa na ma MCA wako hapa na ma MCA wa nguvu, na Mama Mishi yuko safari, lakini namuona Nyembwe yuko hapa. Kwa hivyo nitamuuliza yeye muda gani utakuwa umeweza kuweka hizi kamati za mitaani, fanye kazi na hawa viongozi tunaofanya nao pamoja, na fikra ni moja, tukubaliane vijana ambao wataweza kuzifanya hizi kazi, sio? Nimeambiwa kuna kijana mmoja hapa alijitolea.
Safi, njoo. Haya, pita huko, huyo huko.
Kijana mwenyewe yuko.
Ah, bwana, hebu tuone kwenye mishono. Anaitwa Kape, maarufu ni Shafi.
Huu mtoto amenitia imani, akitoka hapa ataenda na waziri aajiriwe kazi fire.
Kape huyo.
Sawa sawa, sio?
Mungu akitaka kukupa baba.
Kwa hivyo huyu kijana akitoka akae na waziri, achukue details zake, aende akafanyie fire.
Wakupa kivyovyote yani. Alikuwa amefanya Ashapangiwa.
Akae kupendwa raha, lakini kupendwa na wale wenye sauti kubwa wantabu, maanake mwanitoa mimi nguvu. Kwa hivyo kijana nipeni nafasi, ameonyesha ujasiri wake.
Kabisa.
Hatusemi pa kutokea jambo jingine watu wajitomeze kwenye moto, lakini baada ya moto kutulia, huu ndo alotoka na kwenda kumsaidia yule mtoto.
Hapo kweli.
Kwa hivyo apatiwe training aweze kuwa pale katika fire. Kwa hayo nafasi nizungumze na wale walikuwa wameathirika na